Hujambo mtazamaji na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala. Na hii leo basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu niweze kujuza kwa kiduchu tu maeneo ambayo ziliweza kufika, mpendwa mtazamaji. Na kwenye Pitapita nikaanzia katika eneo la Narok mjini. Narok mjini kuna kisa kimoja kilitokea kule Narok mjini ambapo basi polo mmoja aliyeajiriwa katika kampuni moja nchini alionywa vikali na mdosi wake samahani, alipomwomba simu yake ili atumie kushiriki pata potea. Who does that? Yaani unafika mahali unaomba mdosi wako simu ushiriki pata potea. Kwa nini basi alimuomba? Yasemekana kulingana na duru ni kwamba polo huyo ana uraibu sana wa ajabu wa kushiriki pata potea, na juzi simu yake ya thamani ilipopata mushkil alihangaika sana. Alafu akaenda kwa nisaidie simu yako nitumie kubet, juzi nilipoteza pesa chungu mzima, lakini nao naona leo bahati itasimama nami. Jombi alisimama kwa mdosi wake. Yaani wewe unaenda kwa mdosi wako unamwambia, nisaidie na simu yako nataka kucheza patapotea. Who does that? Surely. Anyway, mdosi wake alimsomea, umekuja hapa kufanya kazi ama kufanya patapotea? Alijua ajui, lakini anyway. Haya, semi kitu. Ilifanyika wapi? Eneo la Narok mjini. Na kabla basi nivuke moja kwa moja hadi Kivaa Masinga. Watu wa Kivaa Masinga mpo? Kabla nivuke kule, nikukumbushe tu kwamba iwapo ndio wajiunga nasi kama ni mara yako ya kwanza ama umeshai kuwepo na hujawahi subscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share, alafu weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale, alafu click notification bell iko hapa kando, inaitwa of course notification bell ni alama ya kengele tu iko pale, just click pale, itakuwa vyema zaidi. Naam, kwa hivyo niruhusu tupate kuendelea kwa pamoja. Naam, nikavuka mpaka Kivaa Masinga. Kivaa kulikuwa na kioja kijijini hapa, binti aliyewashwa mwili mzima alipokiri kwamba aliiba rinda sokoni. Naam, yasemekana kwamba demu huyo alifika nyumbani na kulivaa rinda hilo na mara moja akaanza kuwashwa mwili mzima. Inadaiwa kwamba alianza kupiga mayowe hadi majirani wakashtuka, na binti alikiri kwamba alikuwa ameliiba rinda hilo sokoni. Anasema, niliiba rinda hili sokoni, najuta, nachomeka mwili wote, demu huyo alisema kwa uchungu. Naam, na iwe funzo kwa wenye watu ambao wanapenda kuiba. Yaani umeiba rinda hata hujafua. Unajua hata ukinunua nguo kwa mtumba na kadhalika, ni tabia nzuri kwenda unafua kwanza, maana rinda hilo limebeba vumbi na kadhalika. Lakini sasa yeye aliiba na cha kuiba akaenda akajipima haraka haraka akavaa aone kama ameangukia. Akishavaa hivi akaanza kujikuna. Najiuliza, ni uchafu kwa sababu ya rinda ni chafu ama alifanyiwa ile kitu? Unaonaje? Alifanyiwa ile kitu ama ni uchafu? Lakini zaidi ya yote, wacha tuwe waaminifu tu kwa Mungu. Mbona unaiba? Fanya kazi. Yule ambaye unaibia amesweat. Hiyo ni sweat yako, unataka kula, unataka kuvaa. Kwa hiyo basi unapofika mahali unataka kuiba, si tabia njema. Hiyo tabia chwara. Na kumbuka ni wapi? Kivaa Masinga. Semi kitu. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Diani, nikasema acha niende pwani. Nikaenda kule Diani Kwale. Diani Kwale, mwanadada mmoja wa hapa aliungana na marafiki zake kumtaka mpenzi wake wa zamani akome kumwandama na kumtumia jumbe usiku wa manane. Demu huyo aliachana na jamaa huyo na akaanza uhusiano na jombi mwingine. Hata hivyo, jamaa amekuwa akimfuatilia hata akiwa sehemu za burudani akijivinjari na marafiki zake. Juzi mwanadada huyo alikasirishwa na tabia ya polo huyo na akawafahamisha marafiki zake waliomsaidia kumkomesha alipofika walipokuwa wakijivinjari. Naam. Kwa hivyo unajua, huwa nasema hivi, ukikataliwa katalika tu, kwa sababu unajilazimisha na mwisho utajiaibisha zaidi. Kwa hivyo huyu mtu, kuna venye mtu anafika mahali akikataa, unajua huyu imefika mwisho. There is nothing I can do about it. Achana nayo. Achana nayo. Kwa hivyo ukiendelea utajiaibisha zaidi. Kwa hivyo please wanaume, ukikataliwa katalika. Unaenda pale unajieleza alafu unajaribia. Ai, acha za ovyo. Maana alijisukuma, baada ya kujisukuma akaitwa kwa mkutano. Rafiki yake ameita marafiki zake, yule dada ameita marafiki zake. Kule kusomewa alisomewa, kule kuaibishwa aliaibishwa. Hata akiwa wewe, sineri angeacha mapema. Naam. Akitoka pale basi sijui waonaje, huyu dada alifanya makosa kumsomea hivyo au la, au ndugu alifanya makosa, ama maoni yako ni yepi? Weka chini hapa kwenye comment section. Naam.
Nikitoka kule nikavuka mpaka eneo la Mtwapa Kilifi, nikiwa bado pwani. Mtwapa Kilifi kuna mwanadada mmoja wa hapa amemshtaki mumewe kwa wazazi wake akidai alimhepa baada ya kupata mimba. Demu huyo aliwaambia wazazi wa jamaa kwamba tangu apate ujauzito mumewe hamkaribii chumbani na anashuku kuwa huenda anapata burudani nje ya ndoa. Yaani unajua mwanaume ni wa ajabu, kwani ujauzito ni ugonjwa? But immediately mke wake alipokuwa mjamzito, jamaa akaamua keep social distance. Huyu si mke wako, mmeoana, for God's sake, surely mmeoana, mnakaa pamoja. So alipopata ujauzito, jamaa akasema hii, don't touch, don't touch the anointed. Ama yule mtoto atazaliwa ni mpakwa mafuta, sijui. Anyway, Victor na joke tu, sijui. Lakini basi amejikeep social distance. Kwani ujauzito ni COVID-19, unajikeep social distance. Hata like karibu avalie mask akilala. Surely mpaka mama anasema hapana, ninashuku huyu jamaa anamshuku, mpaka mama ikabidi aende kumripoti kwa wazazi wake. Surely mwanaume mzima, wacha za ovyo. Ulioa, kaa na mke wako kama mke, wacha kaa naye kama jirani, wacha za ovyo. Anyway, nikimalizia basi nimalizia eneo la Kikuyu Kiambu, nikasema ya pwani niachane nayo. Nikamalizia eneo la Kikuyu Kiambu, kalameni mmoja aliyekuwa kanisani akitoa ushuhuda alizimwa na padri punde tu alipoanza kuzungumzia siasa zinazoendelea nchini. Aliposimama kutoa ushuhuda, jamaa huyo alianza kuelezea jinsi siasa za nchi zinavyoendelea na akataka waumini kuwa makini. Hata hivyo, padri wa kanisa hilo alimpiga breki kuendeleza siasa kanisani. Mashemanzi wa kanisa walimnyang'anya mikrofoni na kumwamuru atulie kwenye kiti. Umeenda kanisani, alafu ni saa ya kutoa ushuhuda. Surely umesimama kama mtu ambaye anataka, mimi ningependa kumshukuru Mungu amenitendea. Baada ya kusema Mungu amekutendea, unaanza kusema tunapoangalia hii siasa, huyu naibu wa rais, huyu rais, huyu, wewe unaenda kwa siasa, nani alikuita wachambulie siasa kwa madhabahu kama kutoa ushuhuda? Nani alikuita? Nani alikupatia hiyo kazi? Enda chambulia watu, marafiki zako siasa kule nje na kadhalika, sio kanisani. Wacha za ovyo. Anyway, ni katika pitapita za kwangu mambo mengine ya kustajabisha. Kwa hivyo padri alimwambia koma. Mashamazi wakaenda wakamnyang'anya microphone. Hangeendelea na hiyo siasa. Nafikiria kanisa tuweke msimamo mkali. Vivyo hivyo itakuwa vizuri, au sio? Naam. Ni katika pitapita za kwangu, mimi hapa ni VMM nakwambia ulimwengu na mambo. Wanasema wenyeji kwamba kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi. Naam, kabla nimalizie pale, niruhusu nikujuze kwamba hakikisha kwamba hujaondoka paka kabla subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu copy the link hapa juu and share, no click notification bell iko hapa chini. Kuna alama kengele hapa chini, then hapa of course notification bell iko hapa kando, alafu hapa chini kuna comment section, weka comment yako pale, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe in case uambia sign in, sign in na Gmail account yako. Mimi hapa ni VMM nasema ama kweli kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. Nawapenda zaidi, subscribe and bye bye.